I've been playing in the rain at Jabulani. And I've been holding
Msikilizaji wangu, na kuomba siku ya leo twende pamoja kwa kuwatazama Watanzania wawili ambao wana majina yanayofanana lakini wakiwa na umri tofauti, kizazi tofauti, ambao kwa hakika hawajawahi kukutana zaidi ya mdogo kusimuliwa habari za mkubwa, huku mmoja akiwa hai, mkubwa akiwa mfu, amelala usingizi wa milele. Mwaka wa 2010 baada ya uchaguzi mkuu kukamilika na kuelekea 2011, ndugu yetu Jakaya Kikwete ndiye ameshinda uchaguzi mkuu wa kipindi chake cha pili, akianza kuunda serikali yake. MwAnA kWeTu alikuwa katika mkahawa wa Radio Tanzania Dar es Salaam, ambapo ulikuwa ukiendeshwa na chama cha wafanyakazi cha RTD. Hapo mkahawani kulikuwa na watu sita, wahudumu wawili wanawake wazaliwa Wasoni Lushoto Tanga, msimamizi wa mkahawa huo na mhasibu wa RTD SACCOS aliyefahamika kama Swedi. Huyu alikuwa nadhani ni Manyema wa Kariakoo. Alikuwepo mtangazaji wa PRT, yani ile TBC FM wakati huo, Hassan Mbazigwa, huyu akiwa Muha na Manyema wa Kariakoo. Alikuwepo pia mtangazaji mkuu na mtayarishaji vipindi mkuu wa RTD marehemu Abisai Steven. Huyu nadhani alikuwa Mchaga na Mmeru. Na mwisho alikuwepo huyu huyu anayekusimulia Adeladius Makwega.
We have had a lovely day at Jabulani.
Katika mkahawa huo palikuwa na spika inayorusha hewani matangazo ya RTD, yani ile TBC Taifa. Na hapo muda huo ilikuwa kama saa 10 na ngoma za RTD za marehemu Morris Nyunyusa zikalia na taarifa ya habari kuanza kusomwa kutoka TBC Mikocheni. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete amemteua ndugu Dash Dash kuwa mkurugenzi mkuu wa TBC, na kabla ya uteuzi huo alikuwa Dash Dash. MwAnA kWeTu yupo katika meza moja na marehemu Abisai Steven, na nadhani kabla ya kufika hapo mkahawani, Abisai Steven alikuwa anawasimamia kina MwAnA kWeTu katika mojawapo ya kipindi kilichokuwa kinarushwa hewani moja kwa moja.
And dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Mzee huyu akajishika kichwa kwa viganja vyake viwili, akakaa kimya kwa muda mrefu, alafu akasema maneno haya, nawaambieni ngojeni muone. MwAnA kWeTu aliongea kwa kirefu na Abisai Steven hasa hiyo ngojeni muone na uteuzi uliofanywa na Rais Jakaya Kikwete dhidi ya TBC wakati huo. Maskini wa watu, Rais Jakaya Kikwete hajui watu wanafikiria nini juu ya uteuzi wake. Mzee wa Msoga kishamaliza kazi, faili la TBC lishapelekwa masijara, huku pengine baadhi ya waungwana pengine wakimpongeza aliyeteuliwa na akipongezwa pia aliyefanya uteuzi huo, yaani mheshimiwa sana ndugu yetu mzee wa Msoga Jakaya Mrisho Kikwete. Kwa hakika marehemu Abisai Steven alikuwa mtangazaji mwenye akili sana na mwenye maneno machache katika mazingira yasiyo rafiki, yakisindikizwa na sauti yake ya mikwaruzo ya kiutu uzima. Akiwa TBC, Abisai Steven alipenda sana kumtania mtangazaji mmoja ambaye aliwahi kufanya kazi na RFA awali na hadi sasa yupo TBC Taifa, anaitwa Stella Setumbi. Kwa ambao hawamfahamu, Bi Setumbi ni mke wa mtangazaji maarufu Roy Maganga, ambaye na yeye alikuwa RFA zamani, wakahamia TBC enzi zile za Tido Mhando. Nadhani Roy Maganga sasa anafanya biashara zake, lakini ni mtangazaji mzuri sana. MwAnA kWeTu anamfahamu Stella Setumbi miaka mingi kupitia kwa mdogo wake anayefahamika kama Caroline Setumbi. Hawa ni Wakwere wa Msoga, ni ndugu zake Jakaya Mrisho Kikwete. Maana Caroline Setumbi na MwAnA kWeTu wamesoma shahada ya sanaa ya habari pamoja kule Tumaini, Iringa. Msikilizaji wangu, nikuume sikio kuwa marehemu Abisai Steven alikuwa anapenda kucheza wimbo unaofahamika kama Sifa za Stella.
Sio kama ninakusifia eti kwa sababu wewe ni wangu Stella. Sio kama ninakusifia eti kwa sababu wewe ni wangu Stella. Miezi mitatu ya majaribio tumebaki tunaulizana ndugu kwa ndugu, mtoto akisukuma ulivyolelewa. Hata jirani zangu dirishani niliwasikia wakikusifu kwa ukarimu Stella. Kutokana na uwezo mwingi walionao wazazi wako, wengi wao huwa wangeringa. Hata jirani zangu dirishani niliwasikia wakikusifu kwa ukarimu Stella. Kutokana na uwezo mwingi walionao wazazi wako, wengi wao huwa wangeringa. Sio kama ninakusifia eti kwa sababu
Nadhani uliimbwa na bendi ya Umoja wa Vijana wa CCM, Vijana Jazz, enzi zile za kina William Lukuvi na marehemu Jody Guninita walipokuwa viongozi wa Umoja wa Vijana. MwAnA kWeTu kila aliposikia wimbo huo alimuuliza marehemu Abisai Steven, bosi, unatafuta ugomvi na Roy Maganga eh? Unacheza nyimbo za kusifia wake za watu au unataka na sisi tucheze nyimbo za kumsifia bibi kule nyumbani? Hilo bosi alikubaliki, na kwa kufanya hivyo unakaribisha Ndundi Studio. Studio ni sehemu ya amani, ukiingia na shida zako zote unaziacha nje. Watu wanacheka wakisema, Makwega waulize watu wa masijala ya RTD tujue jina la mke wa mzee Abisai Steven, alafu tuzicheze kila siku nyimbo zenye jina la mkewe.
sio kama ninakusifia eti kwa sababu ya sura nzuri Stella. Miezi mitatu ya majaribio kalala na baki ninajiuliza, hata sai nitakueleza siku nitakayofika Mwanza. Miezi mitatu ya majaribio, hata mama yangu amekusifia, hata ila bila nitawaeleza siku nitakayofika huko Stella. Yeah, Stella. Yeah, Mwaria. Stella.
Msikilizaji wangu, watu wanacheka, maisha yanasonga. Hapo utawala wa na waambieni ngojeni muone unaendelea. Mwaka wa 2016 MwAnA kWeTu alifika Lushoto, na hapo alikutana na kijana mmoja ambaye alikuwa mfamasia wa wilaya. MwAnA kWeTu akawa anaona jina katika makaratasi ya serikali, Abisai Steven, Abisai Steven, Abisai Steven. Hapo hapo akikumbuka zamu za kukesha usiku za RTD.
Iliyobaki mimi na wewe tu tuoane. Nikupe nini, nikupe nini, nikupe nini, maiwe, nikupe nini, nasema cha kukupa Sina iliyobaki mimi na wewe tu tuoane. Iliyobaki mimi na wewe tu tuoane. Iliyobaki mimi na wewe tu.
Wakati huo yule Abisai Steven wa RTD alishafariki, na nadhani alifariki mwaka 2011. MwAnA kWeTu akamuita huyu kijana ofisini, akamuuliza, je, yukoje na marehemu Abisai Steven wa RTD? Kijana huyu alijibu kuwa baba yangu alimpenda mtangazaji huyo, hivyo nikapewa jina hilo nilipozaliwa tu. Sijawahi kumuona, lakini watu wengi huwa wananiuliza hilo swali. MwAnA kWeTu akawa jirani na huyu kijana na ofisi yake ya mfamasia wa wilaya. MwAnA kWeTu alianza kufuatilia ufanyaji kazi wa mfamasia Abisai Steven. Ofisini kwake alikuwa na watumishi wawili, Mmeru mmoja na Mkwere mmoja, na watatu alikuwa mwenyewe Abisai Steven. Miongoni mwa watumishi waliokuwa wakifanya kazi kwa amani na kidogo ilikuwa ni ofisi ya mfamasia wa wilaya hii, ndugu Abisai Steven. Huyu mfamasia alikuwa ni kijana mdogo aliyeridhika na maisha, hakuwa mwingi wa tamaa, alikuwa mbali na udokozi na udhalimu. Mfamasia wa wilaya ana safari nyingi. Kwa hakika hawa wasaidizi wake walikuwa wakisafiri safari nyingi kuliko hata mwenyewe. Mkuu, bosi ameniambia niende mimi hata hii safari ya nje, wasaidizi wake walimwambia MwAnA kWeTu, huku baadhi ya watu wakishangaa wanachokiona. Watu wa halmashauri wanashangaa, maana kuna mabosi wengine kila safari kiguru na njia, hadi wanaitwa vishada watembezi. Hivi sasa Abisai Steven ndiye mfamasia wa mkoa wa Manyara. MwAnA kWeTu anaamini kuwa ofisi ya mfamasia wa mkoa wa Manyara wanafanya kazi kwa amani na kidugu kama ilivyokuwa ofisi ya mfamasia wa wilaya ya Lushoto kabla Abisai Steven hajapandishwa ngazi. MwAnA kWeTu hajawasiliana na Abisai Steven tangu mwaka 2018, lakini kama yupo Tomaso anabishana na hayo yanayosimuliwa afuatilie. Na waambieni, ngojeni muone. Siku ya leo MwAnA kWeTu anasema nini? Katika utumishi wowote jamani, tujitahidi mno kukaa na wenzetu vizuri. Kinachopatikana tujitahidi kugawana, iwe pesa, iwe posho na hata visafari. Kinyume chake, kila safari unakwenda wewe. Hapo watu wanachukia kimoyomoyo na mara nyingi hawasemi, lakini moyoni wanakuombea mabaya, hata kukuombea ajali. Na hata unapopewa cheo wanajishika kichwa wakiamini kuwa sasa shida zitaongezeka. Katika maisha usifanye watu wengine wajishike kichwa dhidi yako, hilo sio jambo jema. Dunia iwe sehemu ya furaha na amani, iwe sehemu ya utani na vicheko, kama ilivyokuwa kwa Abisai Steven mtangazaji wakati ule na akina MwAnA kWeTu. MwAnA kWeTu upo?
Oh, what a feeling to be loved. Some wish to be a king or a queen. Some wish for fortune and fame. But to be truly, truly, truly loved is more than all of these things. Oh,
Kumbuka tu watu wanajishika vichwa. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
to